Mandonga Mtu Kazi. Mandonga Mtu Kazi huyu ni kijana kutoka Morogoro. Siku ya tarehe 25 alimchapa Kenneth Diakamuzi, kijana kutoka pale Nairobi. Mandonga Mtu Kazi, hili ni pambano lake la pili tangu kuumbwa kwa nchi pale Nairobi. Siku ya kwanza ya kwenda Nairobi, Mandonga Mtu Kazi alikuwa na bashasha nyingi sana. Hiyo ilipelekea watu wengi kushangazwa na uwezo wake, lakini Mungu si Athumani useme atamnyima Mandonga mpaka uzeheni. Mandonga Mtu Kazi amebarikiwa baraka za uzeheni, lakini kwenye boxing anazichapa vilivyo. Ebana, nikutambulishe kwamba Mandonga Mtu Kazi kwa hivi sasa ana endorsement au anafanya na kazi na makampuni zaidi ya matatu. Basi amefanya kazi na kampuni ya Tigo, kafanya kazi na kampuni ya DSTV, lakini pia Mandonga Mtu Kazi huyu tunayemdharau kwa maneno yake mengi, basi anafanya kazi na kampuni ya uendeshaji iliyoko hapa Tanzania. Hiyo kampuni sitoitaja. Ebana, kaa ukijua kwamba Mandonga Mtu Kazi kwa sasa hivi ana trendi, ana trendi, ana trendi pale inapohitajika, uwezo wake anauonyesha. Tulijua kwamba Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kupigwa, lakini kwa sasa hivi anasimama kwenye stage na anamchapa mtu ngumi mpaka pale atakapoamua mwenyewe, bana, wewe umeshinda. Mandonga Mtu Kazi. Tunaweza kusema kwamba Mandonga Mtu Kazi ameletwa na Mwenyezi Mungu katika ardhi ya Tanzania kuja kuchangamsha boxing. Boxing ilikuwa imepoa. Mandonga Mtu Kazi anaweza akawa msemaji at the same time akawa tena mpiganaji. Huyo ndo Mandonga Mtu Kazi. Ya bana, kwa muda huu sitakuwa na la ziada mpaka pale itakapokuja taarifa nyingine kuhusiana na ishu nyingine zozote zilizoko mtandaoni, lakini hii ya Mandonga Mtu Kazi na kuacha nayo. Bye bye for now.